Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Naitwa Salum Athumani Misodo, natokea maeneo ya Manzese, Dar es Salaam. Nimekuja hapa katika kituo cha Sana TV kuwaelezea kwamba ndugu yenu mimi Mtanzania mwenzenu au ndugu yenu katika imani, na tatizo tokea siku nyingi. Tatizo langu mwanzo kabisa ilikuwa nilidondokaga, lakini baada ya kudondoka ikawa nikafanyiwa matibabu, nikameza, nikapewa dawa, vidonge mpaka sindano. Ikawa sasa lile tatizo likawa mfupa na mfupa, nikawa natembea, lakini mfupa na mfupa ukawa unasagika kidogo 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 kidogo, ile nikisimama nasikia krar krar krar, yani ule mfupa na mfupa ikawa inasagika kidogo kidogo tokea siku nyingi. Sasa ilipofika mwaka huu mwezi wa tatu ulikuwa ile, unaona, nikaja nikadondoka, ndio nikafikia hapa kwenye ile joint. Basi nikasikia kiji, yani ile joint kama imegeuka hivi, yani hapa nilipo ile joint imefanya kugeuka. Kwa hiyo ndio maana hata nikisimama hivi unaiona ile joint iko nje, ndio hii hapo hii, unaona bwana. Basi kwa hiyo tena sasa hivi ikaenda ikajiunga sehemu nyingine, ndio haizunguki tena, hata kunyanyua mguu kukunja hivi haukunjiki. Kwa hiyo hapa mimi nikitaka kupona nifanyie operation. Kwa hiyo sasa nilienda Moi Muhimbili, wakanipiga x-ray, wakakuta ile joint imetoka nje, yani imetoka katika kile kifuniko chake, kisha badala ya kutoka ikaenda ikajiunga sehemu nyingine, na mguu ukapooza, umekufa, haufanyi kazi tena. Kwa hiyo sasa nikaandikiwa nifanyiwe operation. Hii operation inaitwa total hip replacement. Nataka nifanyiwe operation hiyo, lakini nikaambiwa gharama zake nilipe milioni 11. Nimejaribu kuhangaika sehemu nyingi tofauti, lakini kutokana hali ilivyokuwa ngumu nimeshindwa kupata msaada. Kwa hiyo leo Allah amenileta hapa katika kituo hiki cha Sana TV. Na waomba ndugu zangu Watanzania wenzangu au duniani kote kote watakapoiona Sana TV, na waomba ndugu yenu, mimi nahitaji matibabu, nifanyiwe operation ya kubadilisha joint ya nyonga, niwekewe nyonga ingine ya bandia, na uwezo mimi wa kulipia sina. Kwa hiyo atakayeniona au yule mtu ambaye hana uwezo lakini akasikia kilio changu akamuelezea ndugu yake au rafiki yake mwenye uwezo, akanilipia gharama hizi hospitali, kisha mimi nikaenda nikatibiwa. Ama hawezi kunilipia gharama zote, vyovyote vile atakavyojaliwa na Allah, basi mimi nasubiria msaada huo. Hali yangu mbaya, mguu umekufa kabisa, hata kukanyagia siwezi, kuchuchumaa kwenyewe siwezi, kuswali mimi mwenyewe kuswali na swali ninasimama na nakaa chini, siwezi kusimama tena. Kwa hiyo naomba yule mtu ambaye ana huruma, ana ubinadamu, tusaidiane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Nisaidieni ndugu yenu niende nikafanyiwe upasuaji Moi. Kwa hiyo ndugu zangu Watanzania wenzangu, atakayejaliwa na Allah, namba yangu ya simu ni 0715 28 27 54. Hiyo ni namba ya Tigo, na nayo namba ya Airtel ambayo ni 0785 99 08 07. Hiyo ni namba ya Airtel. Atakayejaliwa chochote atakachomjalia Mwenyezi Mungu, basi nitamshukuru.
Nawaomba Watanzania, Mwenyezi Mungu awape huruma na imani, hata viongozi wa serikali, mtakaonisikia, mtakayeniona, shida yangu kubwa mimi nataka matibabu tu, nataka matibabu. Hali yangu imekuwa mbaya. Kwa hiyo naomba ndugu zangu waliojaliwa na Mwenyezi Mungu, tusaidiane kwa ajili ya Allah.